Mimi huwa namkubali sana Diamondplatnumz, na mimi huwa napenda sana amani, na mimi kama napenda amani,
Mwache, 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 mwache. Napenda amani.
mimi napenda amani, na mimi napenda sana kumuona Diamond akiwa na amani katika maisha yake.
Mwache, mwache boss.
Nilifarijika sana nilipoona Instagram yako, nikajua ugomvi wenu ni nini. Kwa mimi mwenyewe kama shabiki niliamua kujitolea na kununua penseli nikuletee Alikiba. Yeah, hapa brother.
Ah, sawa.
Mimi napenda sana amani.
Subiri. Mwache, mwache. Sawa.
Napenda sana amani.
Jamani, huyu anasema napenda sana amani. Msikilizeni basi. Tumsikilizeni basi kidogo. Anasema anapenda sana amani. Kuwa free.
Yeah, niko.
Hao watu waandishi habari hao. Huyu anasema anapenda sana amani na ameniletea penseli. Sawa eh? Nataka nikufungue kidogo mdogo wangu. Katika maisha kuna kupanda na kushuka. Katika maisha kuna kupanda na kushuka, na zamani mlikuwa mnafundishwa kwamba tafuta X. Sio utafute X, tafuta njia ili upate X. Umeelewa? Nilisema vile kwa sababu before nadhani nitalijibu hili swali, naomba msirudie tena kuuliza baadaye. Before nilizani, kwanza kabisa nataka kujua hakuna ugomvi, ni amani kwa kwenda mbele. Umeelewa eh?
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Ni amani kwa kwenda mbele, lakini nataka ujue kwamba before nilishawahi kumjibu Diamond kwamba sitoweza kuparticipate katika concert anayofanya kwa wakati huo, kwa sababu kwanza kabisa nafurahi achievement ambazo amepata.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Kwa hivyo yeye kama amepata, na mimi siwezi kufanya yake kwa sababu mimi mwenyewe nina yangu ya kuachieve. Umeelewa? Kwa hivyo hakuna ugomvi hapo. That's why nilimwambia siwezi kufanya. Alivyorudia tena nikatoa mfano wa hii penseli sasa ulionipa. Hii penseli it means kwamba zamani wakati tunasoma shuleni, mtoto mdogo ana uwezo wa kukuibia kitu alafu akajifanya kama anakusaidia pia kutafuta. That was the penseli, lakini mtu mzima anaelewa kabisa the aim sio penseli. It means kwamba usilete mambo ya kitoto. Sina sababu tena kukujibu tena kwa sababu tayari nilishakujibu. Umeelewa? Nilikujibu kwa bila shaka watu wazima walielewa nilikuwa namaanisha nini, na lengo sio penseli. That's why wao wakachukulia kwenye penseli ili kupoteza ukweli. Ukweli ni kwamba tayari nilishajibu. Mimi sio mtoto mdogo, sirudii tena. Naelewa ni mwanaume, japokuwa nilisema ni mwanaume. Umeelewa? Mwanaume azungumzi tena. Nakuelewesha mdogo wangu, lakini vile vile kuna ugomvi mimi na yeye. Na nafurahi sana unamsupport Diamond, naomba umsupport kwa sababu ni msanii mzuri, anafanya kazi nzuri, anawakilisha nchi yetu. Umeelewa? Kwa hivyo ningependa uendelee kumsupport sababu ni msanii mzuri. Sawa? Wala hujakosea. Lakini ugomvi hakuna ugomvi, na hapa ni amani.
Sawa sawa.
Wewe ichukua kanini, lakini lengo langu ilikuwa sio nikufanyaje kuchukua penseli. Sawa?
Hapana, kama umekubali kupokea naomba uipokee.
Haina shida. Nitachukua.
Naiomba uipokee.
Nakushukuru sana. Karibu sana. Asante sana. Haya, jamani, hilo nimeshajibu nadhani kuna maswali mengi mlikuwa nayo. Kwa naomba niholdie hii penseli. Sawa eh? Thank you so much. Mwisho kabisa ningependa kutoa shukrani. Ningependa kutoa shukrani kwa ndugu waandishi wote ambao mmejitokeza hapa. Natoa shukrani. Na bila kuwa mchoyo wa fadhila, nitatoa shukrani kwa watu wa kwanza kabisa. Ha? Kwa watu wao ambao wa kwanza kabisa. Bila shaka kabla ya yote Mwenyezi Mungu kwa kunipa pumzi na kibali kwenye hili. Ila wawezeshaji wote wa shughuli yote hii, East Africa TV and East Africa Radio, kwa kukubali kushirikiana na mimi katika Alikiba Unforgettable Tour. Nitashirikiana na East Africa. Kwa hivyo nawashukuru sana East Africa na TV na radio kwa kushirikiana na mimi.
Wizara ya Afya kwa kunipa kibali na kushirikiana na mimi na katika hili. Asas Diaries kwa kutushika mkono vile vile katika maandalizi ya medical camp. Rockshot Company na kushirikiana na Kings Music vile vile katika production videos. Okay. Ramada Inco kwa kutupatia nafasi ya kufanya hii press conference. Ni sehemu nzuri sana. Nimefurahi. Vile vile Elements ambapo tutakuwa na after party after here tukimaliza. Na yote my team nawashukuru sana. Vile vile Watermark Company, my talent manager and business consultant Esim Gimba, my tour production, my PR Aidan Charlie, na vijana wangu wa Kings Music. Vijana wangu wa Kings Music nawashukuru sana kwa kuni escort leo hapa kuja kufanya na kuintroduce kwa waandishi wa habari. Vile vile ningependa kuwaomba support kubwa sana kwa vijana wangu waandishi wa habari. Ningependa sana kuwaomba support. Vile vile, ila sina cha kuwalipa, mchango wangu mkubwa sana sina cha kuwalipa, ni bali na kuwaombea afya tele na maisha marefu. Tuendelee kushirikiana katika kazi zetu mbalimbali. Tuendelee kushirikiana katika kazi zetu mbalimbali. Ni hayo tu, nawashukuru sana. Hilo ndio lilikuwa tamko la Alikiba. Tapokea maswali. Yes. Unakuja mbele kidogo usije ukatokea kama jamaa shabiki wa Diamond. Katokea huku. Ukisogea mbele, simama hapo tuzungumze. Haina shida, zungumza na kusikia.
Naitwa Ray Twiz, natokea Double N TV.
Dabo.
Kwanza Double N TV. Kwanza shout out to you, umekuwa ni moja kati ya watu ambao unaipeperusha vizuri bendera yetu kuelekea kimataifa. Swali langu kubwa ambalo nilikuwa nataka kuuliza, kuna zaidi ya mwezi mmoja mpaka sasa hivi kwenye page yako ya Instagram nimeona imetoka ile Rockstar 4000. Sasa nilikuwa sijaelewa vizuri kwamba Alikiba sasa hivi hayuko Rockstar 4000 ama ni aje. Lakini pia vile vile nilikuwa nataka kuuliza swali jingine hapo hapo kwamba nitakukumbusha.
Nikisahau utanikumbusha.
Of course, swali jingine ni kwamba wewe ni partner wa kinywaji cha energy drink ambapo ni Mofaya, sio eh? Lakini pia Seven Mosha ambaye pia ni manager wako nimeona pale pia naye ameandika kwenye bio yake kwamba ni partner pia Mofaya.
Yeah.
Sasa I wanna know kwamba Seven Mosha ndo alikuwa mmoja kati ya watu walio kuencourage wewe kuingia kwenye lile deal la Mofaya ama ilikuwa vipi? Na pia swali langu la tatu ni kwamba
Uliza moja boss.
anyways, hayo yanatosha.
Haya, nikumbushe la kwanza.
La kwanza ni kwamba uko Rockstar 4000 ama umetoka?
Oh yeah, okay. Tusikizane kidogo. Niko mimi ni CEO wa Rockstar 4000. Mimi ni CEO wa Kings Music. Sawa eh? Before ilikuwa hivyo, si ndio? Afu nikatoka. Ni mabadiliko ya kazi ambayo yamejitokeza kutokana na majukumu ya sasa hivi. Nilitoa pale kwa sababu hai make sense, hakunaga CEO wawili katika kampuni. Umeelewa? Lazima kuna kidogo kuna utofauti. Kwa nimetoa hivyo, lakini inaweza ikawa 7, naweza nikamwacha 7 awe CEO, sawa? Mimi nitakuwa kama msanii wa Rockstar na Kings Music na CEO wa Kings Music, sawa? Hawa ndio wasanii wa Kings Music, mimi nitabaki kama kuwa Rockstar, msanii wa Rockstar wa Rockstar, msanii wa Rockstar. Tumeelewana eh? Lakini CEO hakuna kwenye nani kwenye kampuni ambao kunakuwa na CEO wawili. That's why niliamua kutoa watu, lakini watu wamefikiria kwamba nimeachana na Rockstar. Kitu kingine umezungumzia kuhusu business ya partners na ni partner, okay. Nimejiingiza katika business muda mrefu, sasa hivi ni mwaka wa 4 unaenda. Kuna vitu ambavyo lazima ufahamu vizuri katika business na sio tu kukurupuka ukaingia.
Yaani ni kama ilikuwa shule na kujifunza jinsi ya kufanya business na nini na kudili na